Hujakiona kiti chako kwa Alikiba.
Bwana, nilikuwa naulizia hapa, mbona viti vingi vya kifalme afu cha kwangu sikioni? Kwa hiyo nimeambiwa kuna utaratibu unafanyika, cha kwangu kitaletwa.
Of course amekualika kama msanii washikaji tu, msanii mwenzake, ama kwa namna gani? Tukianzia hapo.
Mimi Alikiba ni familia yangu, ni familia yangu. Tumekuwa tukishirikiana kwenye vitu vingi nafikiri. Hili sio tukio la kwanza mimi kunishirikisha, hata baadhi ya event zake nyingi, show, uzinduzi wa clown na vitu vingine. Kwa hiyo familia, mimi sijawahi kumwalika kwenye jambo langu lolote. Na namjaza tuingie kwenye mfumo, tunakuja na kuja siku nikimuita sasa akinipa excuse ndio utaona. Singeli tulivyo.
Sawa, kwa uhusiano wenu amefungua media, anafanya muziki lakini ni msanii pia wa pili ambaye naye ana kituo chake, ana radio, TV na digital platform ambazo zinatangaza habari na masuala ya burudani. Hilo kwako umelichukuliaje na unatafsiri vipi?
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema ni ukuaji wa sanaa yetu, kwa sababu Auna mwenyewe ni msanii, umeona bwana, na mpaka anaamua kufanya kitu kama hiki, ina maana anaelewa changamoto ambazo tuko nazo, umeona, na anaenda kusimamia kama sehemu ya kukuza sanaa yetu. Kwa hiyo mimi nimefurahi na tutaendelea kumsupport, au mimi nitaendelea kumsupport mpaka pale ambapo itafika tamati.
Sawa, wasanii sasa hivi wanamiliki media, tunaona Alikiba kama hivi ambavyo naye anamiliki ya kwake. Imeshafika time naye kusema nije nimiliki media yangu labda.
Ya, inawezekana. Inawezekana, inawezekana. Yaani kuna vitu tu ukiviwekea mikakati vizuri inawezekana. Kama juzi nimezinguana na mzee wangu hapa, lakini kwa vile nimemuomba samahani na mambo yanaendelea kuwa mazuri, basi atanisimamia mzee wangu Bwana Majei, media yangu itapatikana.
Okay.
Yeah.
Kuzungumzia kwa Majei, wengi walivyoona umeomba msamaha, umesanda, wakaitafsiri kwamba Dulla alijiona anaenda kupotea. Kwa hiyo ndo maana akaona arudi aombe msamaha kwa watu ambao wanaweza kumshikilia.
Yaani kupotea sio kweli, isipokuwa tu kuna watu wametutengenezea njia ya hapa ambapo tupo. Si unaelewa? Kwa gharama ambazo Majei alizitumia kipindi mimi sijawa Dulla Makabila, kwa sasa hivi naweza nikasema labda nina uwezo labda wa kuzirudisha, lakini kwa kipindi kile nilikuwa nina uhitaji kweli, si unaelewa? Kwa hiyo thamani yake tabaki pale pale. Ni mtu ambaye kafanya mambo makubwa kama nilielezea nafikiri. Majei kanitoa nyumbani kwetu, akanipangia, akanifanyia promo, akanipambania kwa kila hali, akanikutanisha na watu wengi, umeona? Yaani yeye aliamua mimi kunisaidia nifike hapa. Kwa hiyo leo hii siwezi nikachukulia poa hata kidogo. Haijalishi nafanya vizuri au nafanya vibaya, ni mtu ambaye natakiwa kuwa naye sawa.
Okay.
Yeah.
Na sababu za ugomvi zilikuwa ni nini?
Kuna vitu vilitokea juu ya usimamizi ulikuwa umeenda kidogo ndivyo sivyo, lakini ni mambo ambayo tushamaliza, sababu ni mambo ya kifamilia.
Okay, na yani usimamizi ni kwamba alikuwa meneja wako au?
No, yani kuna event ilifanyika, kuna misunderstandings zilitokea baina yangu mimi na watu ambao walikuwa wanasimamia ule mchongo, lakini baadaye ndo yakatokea hali nikaandika vile mtandaoni, ila yameshaisha.
Sawa, kwa namna hiyo pia uliwahi kuhusishwa kugombana na Nasibu Diamond kwenye ma event yake, kwenye event ambazo zilikuwa zinaandaliwa na media yake na nini. So hiyo imekuja pia, na hata juzi umeonekana hauko sana MAJIZZO akasema sasa Dulla Makabila nani atamshika mkono, nani atamsupport kama anagombana na media zote. Situation ya wewe na Nasibu bado iko vipi?
Nasibu siwezi kusema kama tupo sawa au hatupo sawa. Sio mtu ambaye nawasiliana naye, lakini tukionana tunasalimiana. Tumeonana mara kadhaa Ikulu, tumesalimiana, na hata tukaja tukaonana tena sehemu, kuna event nakumbuka tulionana pia. Kwa ni hivyo yani, tunasalimianaga tu, lakini siko mbali naye, ila tuna ukaribu kama ilivyokuwa mwanzo.
Umekomeshwa na nini? Ukaribu.
Siwezi kuielezea sana, siwezi kuelezea sana. Lakini mimi nafikiri tungeendelea tu kufanya kile ambacho kimefanya watu watujue. Yeah.
Na licha ya yeye kuwa mbali na wewe na yeye kwenye masuala ya kazi vipi? Bado unapewa kazi kama ulivyokuwa unapewa zamani na media yake labda, ama yeye kitu chochote ambacho anakuwa labda ikaandaa?
Yani unaweza usipewe kazi, sawa, Lakini ukapata kazi na watu ambao wanahusiana na Wasafi. Kwa mfano, nilifanya interview na Wasafi zaidi ya moja. Kwa binafsi yangu naona hamna shida. Nikutana na Diamond namsalimia, nikikutana na Mbosso naongea naye, Lavalava naongea naye, Bostali ananipaga sana kazi, Bostali ni meneja wa Nasibu. Salamu, mimi naona hamna shida.
Okay.
Yeah.
Kwa hilo hilo unaweza ukampa ukasema neno gani juu ya kile ambacho amekuwa kikipambania kwenye mziki, kama hivyo tunavyomuona yuko nje anafanya shows, makolabo makubwa ambayo yanafika mbali mpaka wasanii wengine wakubwa wanacheza.
Yaani kiukweli niliona ile clip ya Chris. Nafikiri mimi nilikuwa ni mtu wa mwanzoni kabisa. Maana ile clip ilipostiwa usiku mkubwa. Nafikiri mimi mtu wa kukesha unanijua. Nimetoka zangu kuwinda mwenyewe nimepaki, nikakutana nayo ile. Sasa nikaisa hapa usingizi nikaona ngoja nilale kwanza. Asubuhi naingia mtandaoni nikaona kumechafuka tena. Nasibu anafanya kitu kikubwa, anaonyesha kabisa ana nia dhahiri kabisa ya kuliheshimisha taifa lake kupitia muziki. Mimi nimpongeze na nimuombe tu aendelee hivyo hivyo. Haijalishi anakutana na changamoto kiasi gani. Sawa, anachokifanya ni kitu kikubwa. Na usiache kufanya kitu ambacho unakiamini kwa sababu labda watu fulani hawakusupport au vipi. Hata mimi mwenyewe nimeweza kupingwa. Mimi nishapingwa na watu ambao nilikuwa nawategemea wanisupport, ila walinipinga. Lakini nikaja nikawa mkubwa na nikachukua tuzo na mpaka leo ndio kufanya vizuri na naendelea kukataa show. Kwa hiyo yeye aendelee hicho anachokifanya, sawa. Anakifanya kwa sababu ya taifa kwa ujumla. Sio Nasibu tu, hata Harmonize, Rayvanny pia naona Vivan anafanya naye pia vitu vikubwa sana. Alikiba ni wasanii ambao tayari yani ndio tunacho cha kujivunia sisi kwenye muziki.
Sasa hapo umepiga linki ya kwamba ulikuwa unapenda unawinda sana usiku. Unakuwa unawinda nini? Saidie.
Jaba nitamtibua mama watoto, mimi sitaki mambo hayo bwana.
Labda kusaidie kawaida unawinda nini? Labda studio unakuwa unakesha sana au?
Sasa studio na nini hapo hapo?
Na ukiwa unawinda unawinda mitaa gani?
Huwa nataka nipige mishoti. Sikiza nikwambie. Rahima ni mtu ambaye anafuatilia sana interview zangu.
Mpenzi wako yani.
Mke wangu, sio mpenzi wangu, ni mke wangu. Mke wangu anafuatilia sana interview. Kwa hiyo umeona anachokiongea hapa ishi, anaweza akakiona kabla sijaingia mjamaliza hapa. Na mtashangaa kakionaje unaje. Ya, kwa hiyo na niko very careful kwenye haya masuala. Auaga na mkwaza. Sitaki tena kumkwaza sasa hivi.
Lakini anajua unakeshaga.
Anajua na kesha, na hata nikiwa natoka huwa anampigia.
Anajua ukikesha unafanya nini, unawinda ama uwindi?
Nikikesha na enjoy na marafiki zangu na kunywa vinywaji vyangu ambavyo havina kilevi, nikitoka hapo narudi zangu nyumbani.
Amna noma mwanangu, na hope tukitoka hapa tunaenda kuwinda.
Mawindo ni lazima. Kakiona kabla sijaingia mjamaliza hapo. Na mtashangaa kakionaje unaje. Ya, kwa hiyo na niko very careful kwenye haya masuala. Auaga na mkwaza. Sitaki tena kumkwaza sasa hivi.
Lakini anajua unakeshaga.
Anajua na kesha, na hata nikiwa natoka huwa anampigia.
Anajua ukikesha unafanya nini, unawinda ama uwindi?
Nikikesha na enjoy na marafiki zangu na kunywa vinywaji vyangu ambavyo havina kilevi, nikitoka hapo narudi zangu nyumbani.
Amna noma mwanangu, na hope tukitoka hapa tunaenda kuwinda.
Mawindo ni lazima.